Tunakwenda kuanza somo letu la siku hii ya leo, na tumekuwa tukiangalia na kujifunza somo zima la uamsho, na kwenye uamsho tulishaangalia maana na ufafanuzi wake. Tupo kwenye kwa nini tunahitaji uamsho. Niliwaambia ziko dalili 10 zinazotuonyesha au zinazotufanya zitufanye kwamba zamani, kwa nini tunahitaji uamsho, na tupo kwenye sehemu ile ya kwanza inayosema, kwenye ile sehemu inayosema tunahitaji uamsho kwa sababu kanisa kama tulivyo tunahitaji kuondoa ile hali ya kurudi nyuma. Na tumekuwa tukiangalia kurudi nyuma katika swala zima, tumekuwa vuguvugu na tunaangalia zile dalili za kuwa vuguvugu. Niliwaambia ziko 10 na sijajua kama nitazimaliza zote kwa sababu kuna mambo mengine ambayo nahitaji kuyafanya. Mnisamee sauti kama inapata shida. Kwa hiyo tuliangalia dalili ya kwanza, watoto ambao wanaozaliwa katika kizazi cha sasa walio wengi ni vuguvugu. Watoto wanaozaliwa kizazi cha sasa walio wengi ni vuguvugu. Tukaangalia dalili ya pili, Upentekosti ndani ya watumishi wengi wa Kristo ni wanadharia tu, sio halisi, sio halisi, sio halisi. Hiyo ni sababu ya kwanza. Sababu ya pili niliwaambia kwamba, yani sababu ya tatu, karama halisi au utendaji au madhihirisho ya Roho Mtakatifu ni adimu ndani ya kanisa la sasa. Karama halisi au utendaji au madhihirisho ya Roho Mtakatifu ni adimu ndani ya kanisa la sasa. Kaja sababu ya nne au dalili ya nne, dalili ya nne ambayo tulikuja kuiangalia inasema ya kwamba makanisa na Wakristo wengi tunapungukiwa na kiu na shauku ya kumtafuta Mungu. Na jana tuliangalia ile ya tano, kwa wale mliokuwepo, tuliangalia ile dalili ya tano ambayo inasema kwamba kanisa kupuuza kutimiza agizo kuu. Kanisa kupuuza kutimiza agizo kuu. Nadhani agizo kuu. Leo nataka tuende kwenye ile ya sita, dalili ya sita. Wale wanaoandika tunatakiwa tuanzie hapo sasa kwenye dalili ile ya sita ambayo nimeona ni ya muhimu sana tuweze kuijua, kwamba dalili ya sita ya kwa nini tunahitaji uamsho na dalili ya kwamba tunarudi nyuma au ni vuguvugu. Sita ni kwamba kuna kuwepo na kumong'onyoka kwa wingi kwingi kwa maadili ndani ya Wakristo wengi. Kwa dalili ya sita tunasema ni mmong'onyoko wa maadili, kama unaandika kwa kifupi. Mmong'onyoko wa maadili. Sasa mmong'onyoko huo wa maadili, dalili hii inaonyesha kwamba mmong'onyoko huo unakuwa ni wingi na ndani ya Wakristo walio wengi. Kwa kuna kuwepo na mmong'onyoko wingi. Sasa tunaposema mmong'onyoko ni nini? Niwarudishe tena kwenye lile kitabu cha Timotheo wa pili sura ile ya 3. Paulo anamwandikia Timotheo juu habari ya siku za mwisho, ndizo siku tulizo nazo sasa. Amina. Paulo anawaambia, lakini ufahamu neno hili ya kuwa siku za mwisho kutakuwepo nyakati za hatari. Siku za mwisho kutakuwepo nyakati za hatari. Anasema maana watu watakuwa wenye kujipenda wenyewe, yani kuliko kumpenda Mungu, watu watajipenda wenyewe, wataona wao ni zaidi. Lakini jambo la pili, watu watakuwa wenye kupenda fedha. Wenye kupenda fedha kuliko kumpenda Mungu, kuliko kitu chochote. Ndio maana watu yani wako tayari kufanya chochote ili wapate pesa. Wako tayari kuiba ili wapate pesa. Wako tayari kunyang'anya ili wapate pesa. Wako tayari kufoji chochote ili wapate nini? Pesa. Sawa sawa. Sasa hawa watu tunaoongelea, watu wako ndani ya kanisa. Halo? Hayo mambo hayakuwepo zamani, lakini leo hii unaweza ukashangaa unatapeliwa na mtu aliyopo kanisani. Bwana niazime shilingi milioni 1, ukiitoa hiyo imeondoka. Alafu mtu huyo sio kwamba anakimbia kanisani, atabaki hapo hapo, lakini yani yuko gumegume, Anapenda fedha, wenye kujisifu, wenye kiburi. Sawa sawa. Kwa hiyo unaona zote hizo ni mmong'onyoko wa maadili. Ni dalili inaonyesha kwamba kuna mmong'onyoko mkubwa, wenye kiburi. Nyakati za leo ukimuuliza kitu mtu anakujibu vibaya, lakini yuko ndani ya kanisa. Wenye kutukana, leo hii matusi, watu wanatukana tu. Wamechukua matusi ya mitaani, watu wanayapeleka mpaka madhabahuni, watu wanatukana. Hiyo ni dalili ya mmong'onyoko wa maadili. Wewe mtu uliokoka, kivipi utukane matusi? Hapo kuna shida kwenye maadili. Lakini pia wasiotii wazazi wao. Wasiotii wazazi wao. Leo nyakati za leo unakuta watu hawatii wazazi wao. Tena naambia wewe mama, kama ungechelewa na mimi ningekuzaa. Watu hawatii wala hawathamini wazazi wao. Tuko zaidi. Unajua wazungu ndio tabia zao. Wazungu wao wenzetu kwa mila na desturi zao, watoto hawana ule ukaribu sana na wazazi wao. Yaani wakishakuwa akiondoka hawana ule ukaribu wa karibu zaidi. Sisi tumepitiliza zaidi ya hao wazungu. Hatuna ukaribu wala hatuwajali wala hatufanyi chochote. Hilo ni tatizo. Lakini pia wasio na shukurani, na mwisho wasio safi. Usafi. Mtu anatenda dhambi na anaona niko nini? Sawa tu. Tuko sawa sawa. Na yupo kanisani anafanya mambo yoyote, yani ufusu kaya, mambo yote atafanya, wasio nini? Wasio safi. Sasa haya tunaposema mmong'onyoko wa maadili ndio haya. Unapoendelea kusoma pale chini mstari wa 3, wa 4 mpaka wangapi, pale mwisho Paulo anamwambia Timotheo, na hawa nao ujiepushe nao. Maana yake kuna mambo mengi, mimi nimekupa mambo machache. Yaani yale ndiyo maadili yenyewe. Kwa kuna shida ya kanisa la sasa kwenye shida kubwa, na hiyo ni waamini wengi. Sasa tunaposema mmong'onyoko wa maadili tunasema nini? Kitu gani ambacho sasa kina dalili ya kuvuguvugu? Ni kwamba waamini wengi kuto kuishi maisha matakatifu. Kwa mmong'onyoko wa maadili maana yake waamini wengi kuto kuishi maisha matakatifu. Unaposoma Petro wa kwanza sura ile ya kwanza ule mstari wa 15, kwenye ile Petro wa kwanza inasema ya kwamba mwandishi wa Petro anatupa kielelezo kama, yani tuwe watakatifu kama yeye aliyetuita alivyo nani? Alivyo mtakatifu. Yeye aliyetuita kikuwa kielelezo chetu cha utakatifu. Aliyetuita ni nani? Ni Yesu. Kwa kipimo cha utakatifu wa kweli ni Yesu. Kwa tunapaswa tuwe tujilinganishe kwenye utakatifu. Na pale chini anasema katika mwenendo wenu wote, katika maisha yetu ya kila siku, jinsi tunavyoishi, tuishi maisha matakatifu. Kwa sababu huyu Roho Mtakatifu, Roho huyu wa Mungu ni Roho Mtakatifu. Hawezi kukaa mahali akajichanganya na hayo. Ndio maana Roho haonekani, nguvu ya Mungu haionekani katikati ya maisha yetu, kwa sababu maisha yetu tumejichanganya. Ule utakatifu haupo. Nyakati za leo watu wanakunywa pombe na bado wanakuja kanisani. Ni kituko. Bwana Yesu atusaidie wapendwa. Nyakati za leo watu wanafanya uzinzi na wanakuja kanisani. Nyakati za leo watu wanafanya utapeli, wanaiba na wananyang'anya vitu, wanakuja kanisani na anakaa pale yuko vizuri tu. Na wengine mpaka wanaiba madhabahuni. Lakini nyakati za leo kuna watu ambao wanafanya uchawi. Jamani, yani hicho ndio kitu kinanisikitisha, kwamba kuna uchawi unafanyika, yani kuna wachawi wako ndani ya kanisa. Kipindi cha zamani hawa watu hawakuwa wanaweza wakakaa ndani ya kanisa, lakini leo wachawi wako ndani ya kanisa. Yaani anakwenda kukaba watu usiku na asubuhi yuko kanisani. Hatuwezi kumwona Mungu katika mazingira hayo. Bwana Yesu atusaidie.
Nilipata mahali ushuhuda fulani, kuna mchawi fulani yuko kanisani hapo mchawi. Alafu yule mchawi watu wa nje wanakabwa na wanamuona, si unajua wanaelewana wenyewe kwa wenyewe. Kijiji kikaandamana mpaka kwenye kanisa, sio kanisa letu, ni kanisa la Kipentecost. Kijiji kimeandamana, sema mtoeni huyo mchawi tumpige mapanga. Kanisa linaogopa watamtoa, maana yake habari ya usalama wake. Kumbuka kwamba kijiji na watu wa nje wanamuona ni mchawi. Kwa hiyo kanisa kimekuwa ni kichaka cha wachawi kujificha. Ndani ya kanisa watu wanalogana ndani kwa ndani. Tunamhitaji Bwana. Tunamhitaji Bwana. Tunamhitaji Bwana. Tunamhitaji Bwana. Tunahitaji uamsho. Uamsho ukitokea, wachawi hawawezi kuwepo. Uamsho ukitokea, wanaokunywa pombe na kulewa wataacha na hawataendelea. Uamsho ukitokea, uzinzi hautaendelea. Uamsho ukitokea, uwizi na utapeli hautatokea. Ndio maana tunahitaji uamsho. Unajua zamani, yani mtu ambaye aliyeokoka, ukiingia kwenye kanisa ukakuta watu waliookoka, tulikuwa tunaaminiana sana. Yaani unaamini kabisa, jamani, kaka huyu ni kaka aliyeokoka. Hata wadada walikuwa wanawaamini wakaka. Wadada wanawaamini nini? Wakaka. Jamani, kaka huyu ameokoka. Lakini leo ndani ya kanisa wako mbwa mwitu. Na wewe ndio maana kila mtu anatakiwa ajichunge, kwa sababu huwezi kujua ndani ya kanisa hapo hapo kuna mtu anaonekana yuko sawa, hayuko sawa. Ukijiachia na wewe utakwenda na maji. Hivi kweli ndio mpango wa Mungu tumefika hapo? Yaani Rebeka huyu anatakiwa mimi aniamini kama mchungaji wake. Yaani hata anapomwita hapo ofisini muda wowote aje bila, yani ajiachie aje. Lakini nyakati za leo unashangaa wachungaji wamebaka. Hivi kweli huyo si lazima anaanza kwenda kwa shida? Bwana Yesu atusaidie. Bwana Yesu atusaidie. Bwana Yesu atusaidie. Kwa tunahitaji uamsho. Bila uamsho mambo haya ndivyo kanisa linakufa, ndivyo kitu kinavyoenda. Tunarudi kwenye dini. Tunarudi kwenye dini. Lakini jambo la tatu, ile hali ya kuchukia dhambi kwa dhati imeondoka ndani ya waamini wengi. Ile hali ya kuchukia dhambi kwa dhati imeondoka ndani ya waamini wengi. Tunasoma Mithali sura ya 8 mstari wa 13. Unasema kumcha Bwana ni kuchukia nini? Uovu. Maanake ni kuchukia nini? Dhambi. Lakini leo katika kanisa la sasa, kwa waamini wa sasa, ile hali ya kuchukia dhambi, maanake wanaona kitu cha kawaida. Tunasema dhambi ndani ya kanisa kinaonekana kuwa ni kitu cha kawaida. Maana yake unakuta muamini mwenzako anakunywa pombe hapo, unaona ni kitu cha kawaida. Unakuta muamini mwenzako anafanya mambo mabaya maovu, watu wanaona kitu cha kawaida. Jamani, hicho sio kitu cha kawaida. Hili ni kanisa la Bwana. Ndio maana tunahitaji uamsho, sio ICC, ni dunia. Yaani haya mambo, mimi Mungu amenisaidia, nimesafiri nchi mbalimbali. Ukienda nchi kama Marekani na wapi, huko ndio kubaya zaidi. Namshukuru Mungu nimefika na nayaona. Sasa unaona hiki ndicho kitu ambacho tunakiona kilitokea unaposoma kwenye Wakorintho wa kwanza sura ile ya 5 kuanzia ule mstari wa kwanza. Msikilize Paulo anachokisema, hiki anachokisema. Anasema yakini habari imeenea ya kuwa kwenu kuna zinaa, na zinaa ya namna isiyokuwako hata katika mataifa. Elewa hili ni kanisa. Elewa hili ni kanisa la watu waliookoka, si ndio? Hii ndio kanisa la Wakorintho liko pale, wanaambiwa kuna zinaa ambayo hata kwa mataifa haiko, kwamba mtu awe na mke wa babaye.
Yaani wanazini kiasi ambacho kwamba mtu hata kwenda na mke ambaye mwanamke aliyeolewa na baba yake ambaye kwake yeye anapaswa amheshimu kama mama yake, hiyo heshima haipo. Tunamhitaji Bwana. Ule mstari wa pili anasema nanyi mwajivuna wala hakuna anayesikitika. Yaani unaona kitu cha kawaida, unakuta mtu anafanya vitu vyake hapa vibovyo, wewe unapita unaenda, wala huchukui hatua yoyote. Basi angalau basi fikisha kwenye uongozi, basi angalau chukua hatua basi, hata kumwambia ukweli, hiki unachofanya sio nini, sio sawa, ili umtoe mtu hata kama kwa moto. Lakini mtu unaona kitu cha kawaida tu kwamba mtu analewa anafanya nini, kitu cha kawaida. Hapana. Tukitaka kuona uamsho tuseme sasa basi, tuseme hapana. Anasema ili kwamba, anasema mjivune ili kwamba aondolewe miongoni mwenu huyo aliyetenda hayo. Bwana Yesu atusaidie. Twende kitu kinachofuata. Matokeo ya mmong'onyoko wa maadili ni nini? Kitu gani ambacho kinatokea pale ambako mmong'onyoko wa maadili haya ambayo nimekueleza pale juu na kukusomea maandiko? Kitu cha kwanza, ukuta wa kulitenga kanisa na dunia umebomolewa. Ule ukuta ambao unajua hapa kuna ukuta. Ukuta huu unatutenganisha sisi na Lugalo pale. Ndio unafanya kusema pale ni shule ya sekondari ya Lugalo na hapa ni ICC Lugalo. Sasa ukuta huu, fence hii ikiondolewa, hapa pako tupu. Ya maana mtu anaweza kwenda hivi na hivi, ule ukuta umebomolewa. Maana yake ni kwamba ule ulinzi wa Mungu ambao unawazingira watu wa Mungu umeendelea kubomolewa, umeingiliwa. Ndio maana magonjwa yakitoka nje yanaingia kanisani moja kwa moja. Hakuna ukuta. Hakuna ukuta. Bwana Yesu atusaidie. Bwana Yesu atusaidie. Lakini jambo la pili, ile heshima ya kanisa katika jamii imepotea. Ile heshima ya kanisa katika jamii imepotea. Nakumbuka miaka mingi iliyopita nikiwa mshirika na nilikuwa nasali pale TAG Mlandege. Nakumbuka siku hiyo tulikuwa tumetoka pale TAG Mlandege, tunakuja tunaishi Mkimbizi, tunatembea kwa miguu tunaenda Mkimbizi. Tukiwa njia na tulitoka kwenye mkesha ile usiku saa 9 za usiku 10 hivi. Tukiwa njiani tukutana na askari. Wakatusimamisha, "Hey, simameni." Tukasimama. Sema, "Nyinyi kina nani? Jitambulishe." Tukasema sisi ni watumishi, Mungu ametuokoa, tumeokoka, tunampenda Yesu, tumetoka mkesha, tunarudi nyumbani. Wakasema, "Ah, nyinyi kumbe nyinyi watumishi eh? Haya bwana, ngoja tu." Wakatusindikiza na kutusindikiza. Nyakati za leo sema hivyo uone kama askari watakuacha. Maana yake ile heshima ya kuliamini kanisa imepotea, maana ndani ya kanisa kimekuwa ni kichaka cha kuhifadhi waovu. Ndani ya kanisa kuna wezi, ndani ya kanisa kuna matapeli. Maana yake na kuna wengine wanasema tumeokoka, wanalewa nao huko kwenye vijiwe na wanaona hivi, watakuamini wewe kweli? Bwana Yesu atusaidie. Ile heshima imepotea. Lakini jambo lingine, roho ya kidunia inaingia ndani ya Wakristo na kuishi kidunia. Ina maana maisha yale yale yaliyopo duniani. Biblia inasema wala msiipende dunia. Maana yake wala msifuatishe dunia. Maana yake ni kwamba ile roho ya kidunia inaingia, maisha ya kidunia tunaishi kama walivyo huko nje. Lakini jambo lingine, inakuwa ni vigumu kutofautisha kati ya aliyeokoka na asiyeokoka. Kuna pambio tulikuwa tunaimba zamani, njooni mtofautishe, njooni mtofautishe. Sijui kama nyinyi hamwezi kulifahamu hilo pambio. Tuliimba kwa sababu siku hizi haliimbiki hilo pambio.
Njooni mtofautishe, njooni mtofautishe kati ya wana wa Mungu na wana wa ulimwengu. Tulikuwa tunaimba na ni pambio kweli kweli, zinapigwa makofi. Nataka nikwambie ilikuwa ni pambio lenye nguvu kweli kweli, na tunaimba kwa ujasiri. Tukiwa kwenye mabasi tunaimba, tukiwa wapi tunaimba, kwenye makutaniko tunaimba. Wale walioko kwa siku nyingi wanajua, lakini nyakati za leo hilo pambio haliwezi likaimbika. Anakuja ili atofautishe nini? Maana mavalio ya kidunia ndio yale yale ya kanisani, misemo ya kidunia ndio kanisani, walevi duniani wapo, kanisani wapo, wachawi duniani wapo, kanisani wapo. Hivi wanakuja kutofautisha nini? Tunahitaji uamsho ili turudi. Ndio maana tunasema tunataka nini? Uamsho. Tumegundua hapa tulipo sio sawa. Nimalizie kwa kuleta suluhu ya haya. Nani? Sound of Hope watakuwa pia wanajiandaa kuja hapa sasa. Suluhisho la hili ni nini? Moja, kila muamini kuchukua hatua ya kufanya matengenezo. Kila muamini chukua hatua ya kufanya matengenezo. Kila matengenezo ni ya kila muamini. Mithali 28:13. Afichaye dhambi zake hatafanya nini? Hatafanikiwa, bali yeye aziungamaye na kuziacha atapata rehema. Lakini jambo la pili, kila muamini aichukie dhambi. Tumesoma kwenye Mithali 8:13, kumcha Bwana ni kuchukia nini? Uovu. Sawa sawa. Yaani kila muamini aichukie dhambi. Na mwisho, kila muamini atamani kuishi maisha matakatifu. Yaani hapo sasa tutakuwa tunarudisha sasa maadili na tunarudisha, na huo ndio uamsho. Kama ni uamsho, lazima tufanye matengenezo. Huo ndio uamsho. Simama pale ulipo, Sound of Hope, njooni hapa, mtatuingiza kwenye pambio za kusifu. Tutakwenda kumwabudu Mungu. Na baada ya kumwabudu Mungu wetu, baada ya kumwabudu Mungu wetu, tutakwenda sasa, baada ya kumwabudu Mungu wetu, tutakwenda sasa moja kwa moja kwenye maombi, tufanye matengenezo. Omba kwa ajili ya hilo. Mwambie Bwana, tunahitaji uamsho. Tunahitaji uamsho. Tunahitaji uamsho. Bwana, fufua kazi yako. Fufua kazi yako Bwana. Tunahitaji uamsho. Kwenye kanisa la sasa tunahitaji uamsho. Lia mbele za Bwana, hitaji uamsho. Uamsho utokee, lakini matengenezo yawepo. Matengenezo yakifanyika, kanisa linarudi kwenye viwango vyake, ili tumuone Bwana katikati ya maisha yetu. Tunahitaji uamsho.
Unaweza, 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 Bwana Yesu, haleluya. Uongezeke Yesu, uongezeke sana, mimi nipungue, wewe uongezeke, uongezeke Yesu, uongezeke sana, mimi nipungue, wewe uongezeke, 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 nipungue Bwana, wewe uongezeke, uongezeke Yesu, uongezeke sana, mimi nipungue, wewe uongezeke, uongezeke Yesu, uongezeke sana, mimi nipungue, Bwana wewe uongezeke, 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 ninashuka mbele zako, ninashuka mbele zako, wewe uongezeke, Bwana uongezeke, nipungue, wewe uongezeke, Bwana uongezeke, uongezeke sana, uongezeke, wewe uongezeke.
Hebu jiachie mbele za Bwana, jiachie sasa mbele za Bwana. Mwite Bwana asubuhi ya leo. Tumesikia neno kwa ajili ya hili. Hebu Bwana aturehemu, Bwana atusaidie. Omba kwa ajili ya kanisa la sasa, omba kwa ajili ya kanisa la sasa, omba kwa ajili ya kanisa la sasa. Bwana aturehemu kanisa la sasa, Bwana aturehemu kanisa la sasa. Mmong'onyoko wa maadili unaotokea, dhambi kuachiliwa ndani ya kanisa, dhambi kutokuchukuliwa hatua, watu wakatenda maovu ya kila aina, lakini watu wakawepo kanisani. Bwana tusaidie, Bwana alirehemu kanisa lake. Tunahitaji uamsho, tunahitaji uamsho, tunahitaji uamsho, tunahitaji uamsho. Nenda mbele za Bwana. Tengeneza mbele za Bwana, tengeneza wewe na Mungu wako, tengeneza wewe na Mungu wako, tengeneza wewe na Mungu wako, tengeneza kanisa lako na Mungu wako. Fanya matengenezo sasa, mwambie Bwana, naomba Bwana, tunaomba utusaidie turudi katika viwango, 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 turudi katika viwango. Na huo ndio uamsho sasa, na huo ndio uamsho sasa kwa ajili yetu sisi wenyewe. Tulie kwa ajili ya maisha yetu, tulie kwa ajili ya watoto wetu, tulie kwa ajili ya maisha yetu.
Baba, tunakuja mbele zako, tunajiachia asubuhi ya leo. Bwana, umetuona jinsi tulivyo, unayaona mapungufu yetu, unaona shida yetu, unaona madhara yetu, unaona Bwana, unaona tunayapitia, unaliona kanisa lako. Tunahitaji nguvu zako, nguvu zimepotea kwa sababu Bwana tumejichanganya sisi wenyewe, nguvu zako zimepotea katika kanisa lako. Tunaomba rehema, tunaomba rehema kwa ajili ya kanisa lako. Tunaomba rehema. Tunaomba rehema Baba, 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 katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Riba karia basaka, rinda raba karia basaka, rinda raba karia basaka, rinda raba karia basaka. Rindarabakaria basaka. Ninamleta baba huyu, ninamleta mama huyu, ninamleta kijana huyu, ninaleta kanisa lako, ninawaleta watu wako Baba. Nakuhitaji wewe Bwana, ukatembee sasa Baba, ukatende sasa Baba, ukatende sasa Baba, ukatembee sasa. Rabakaria basaka, ribokuria basaka, rinda rabakaria basaka. Fanya matengenezo Baba, fanya matengenezo Baba katikati ya maisha yetu, fanya matengenezo Baba kwa ajili ya watu wako, fanya matengenezo Baba kwa ajili ya kina mama hawa, fanya matengenezo Baba kwa ajili ya kina baba hawa, fanya matengenezo Baba hata kwa ajili ya huyu anatufuatilia kwenye mtandao, anatufuatilia kwenye YouTube, anatufuatilia kwenye Instagram, anatufuatilia kwenye Facebook. Fanya matengenezo, fanya matengenezo Baba. Tunaomba Baba, tunahitaji uamsho Baba, tunahitaji uamsho Baba, tunahitaji uamsho Baba. Leta uamsho katikati ya watu wako, leta uamsho katikati ya watu wako, leta uamsho Baba. Tufanye upya Baba kutoka sasa. Tukiwa katika hali ya maombi, nataka nikuombee pale pale ulipo. Una jambo lolote ambalo nataka tushirikiane pamoja kulipeleka mbele za Bwana, utanyoosha mkono wako. Leo sitakuita hapa mbele kwa sababu ya muda, lakini nitafanya maombi na wewe pale pale ulipo. Mungu wako aonaye sirini anayaona mahitaji yako, anaiona shida yako, iwe shida ya aina yoyote. Kumbuka anasema hakuna jambo gumu la kumshinda yeye. Ukiwa umenyoosha mikono yako juu, sasa nataka nifanye maombi kwa ajili yako. Bwana Yesu, angalia mikono iliyo juu ambayo watu wako wamenyoosha mikono yao asubuhi ya leo. Ninamweka mama huyu mikononi mwako, ninamweka baba huyu mikononi mwako, ninamweka kijana huyu mikononi mwako, naliweka kanisa lako mikononi mwako. Hata huyu ambaye kwenye Facebook na YouTube anayetufuatilia akiwa amenyoosha mikono yake, ninamweka mikononi mwako Baba. Naomba Bwana Mungu wa majeshi ukakutane nao sasa, ukakutane nao sasa, ukakutane nao sasa, ukakutane nao sasa. Kutana na shida zao, kutana na haja zao katika jina la Yesu, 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 katika jina la Yesu. Pokea sasa hitaji lako, pokea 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 hitaji lako katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Baba, anza kumshukuru Mungu sasa. Baba, tunakushukuru wewe kwa ajili ya wema wako. Baba, tunakushukuru wewe kwa ajili ya maisha yetu. Baba, tunakushukuru wewe kwa ajili ya watoto wetu. Baba, tunakushukuru wewe kwa ajili ya kanisa lako. Baba, katika jina la Yesu, naweka watu wako Baba, Baba mikononi mwako. Naomba Mungu wa majeshi, Baba, ukakutane nao sasa katika jina la Yesu. Mungu mwenye nguvu na utukufu, Baba, tunakuomba wewe, namweka kila moja aliyefika katika ibada hii, naomba Bwana ukatembee pamoja naye katika jina la Yesu Kristo. Mungu mwenye nguvu na utukufu, Baba, tunakuomba wewe. Wote tuseme amen.